Kwa hiyo ulienda mwenyewe polisi.
Acha nenda.
Kwa hiyo baadaye tulivyoona zile posti sasa una posti positive sasa na yeye Malkia Nguvu, tukaona labda baada ya kusuluhishwa yale ni maagizo.
Nenda mwenyewe. Nilienda polisi.
Wewe imebidi upost, sio maagizo ya polisi.
Hapana, sijaagizwa na polisi, jeshi zima linanisikia. Naweza nikasema hichi kituo ni kikubwa sana cha CLOUDS. Polisi hawajawekwa kwa ajili ya kuogopwa. Polisi ni rafiki kama tunavyoelekezwa, na polisi ni sehemu ya kupata haki, usalama.
Usalama wetu upo kwao.
Mimi nahisi niliitwa kwa ajili ya usalama wangu pia, which is what I can say right now. Mimi sikufungwa au sio mkosaji au
Na haukuposti kwa maagizo, ni wewe mwenyewe.
na sikuposti kwa maagizo, na kabla sijaposti nilimpigia mzazi mwenzangu mwenyewe, which is nilimwambia, sikiza nikwambie, tunagombania nini?
Ah.
Mimi na wewe tuna mtoto, mtoto wetu mkubwa sana, which is kuna muda hata mimi usione na mimi huwa nampigiaga na anaongea na Maira, kwa naambia mbona hujawahi kwenda kusema hivi na hivi na hivi na hivi ninavyovifanya, mbona basi usinishukuru hiki na hiki na hiki, hivi vinavyoendea sasa hivi. Unaona sikujaji tena. Mimi actually nilikuwa namuonea huruma. Nilipost video ya Maira kwenye page yake, wakamwambia mtoto mzuri lakini baba yako shetani sijui nini, nikajisikia vibaya. I had to go for his dad kwa sababu it doesn't matter baba shetani ndo nilozaa naye, jini ndo, yani zombie yoyote vyovyote unavyomchukulia, lakini end of the day ndo huyo Mungu alinibariki naye mtoto. Kwa mimi inabidi kama ndo wanawake walikuwa wananitetea si mimi, basi mimi I have to go back na kumwambia jamani, mimi nimemsamehe, inabidi yote tumsamehe kwa sababu kutoa mwanamke tu, wanawake tuna laana kali, awe amekuzaa, awe mpenzi, awe nani, na tuna umoja. Kwa umoja wetu nilikuwa naona kabisa unaenda kumkandamiza baba mtoto wangu na sikupendezwa nao, which is hajaanzisha ile vita ya pili ya dunia. Mkewe sijui kwa sababu kufanya interview kavaa ninja.
Okay.
So nikaona ngoja niamalize na wao, familia yao iwe kwa amani, waishi vizuri na watoto wao, na mimi wangu niishi kwa amani, sababu inani stress na makampuni mengi nayaendesha, inachukua muda wangu.
Sawa sawa.